Uovu. Ni wakati ambapo wa kutoka kwa dhambi, maana maandiko inasema tokeni kwake enyi watu wangu. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema Revelation 18 mstari wa 4, ati tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, msishiriki. My brother, my sister, kwa nini Mungu anatuambia tutoke kwake, tutoke kwa uovu, tusishiriki dhambi ya uovu? Maana Bwana Mungu mstari wa 5 anasema vyema ati dhambi zake zimemfikia mbinguni, dhambi zake zimemfikia mbinguni. Wakati unapofanya dhambi ukisema umejificha, nataka nikuambie dhambi yako inamfikia mbinguni. Mungu anarekodi dhambi yako. Mungu anarekodi wakati unapofanya uovu. Siku ya leo Mungu ametumana, ndugu yangu, dada yangu, Mungu ametumana utoke kwa uovu. Umefanya dhambi miaka mingi, umefanya uovu miaka mingi, lakini Bwana Mungu ametumana ukatubu dhambi zako, ukabadilisha mwenendo wako, ukabadilisha njia zako. Ni kwa sababu siku ya hukumu imekaribia, siku ambao wengi watasema afadhali ningelijua, maana singekaa kama dunia, ningetubu dhambi zangu. Afadhali ningalijua, singeendelea na uovu, ningemhofu Mungu, nitembee na njia zake. Ndugu yangu, dada yangu, hivyo ndivyo Mungu ametumana ili ya kwamba tutoke kwa uovu. Umekuwa mlevi miaka mingi, umekuwa msherati miaka mingi, umekuwa mwizi miaka mingi, umekuwa ukinena uongo miaka mingi, lakini Yesu Kristo ametumana mchana wa leo na jioni ya leo ili utubu dhambi zako na uondoke kwa uovu, maana hukumu itakulalia. Usipotubu na kuondoka kwa uovu, hukumu itakuwa baya kwako, hukumu itakuwa baya kwako, maana Mungu ameweka moto wa milele kwa mtenda dhambi. Mungu ameweka mbinguni na uzima wa milele kwa mwenye haki. My brother, my sister, na akafanya chaguo ni lako, chaguo ikawa ni yako na chaguo ni yangu, maana Yesu Kristo alisulubiwa pale msalabani, na wakati Yesu aliposulubiwa akatuokoa ili ya kwamba yule atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Yule atakayemwamini Yesu na aishi na njia zake ataweza kuokolewa, huyo ataweza kuokolewa. Mzee, maisha yako unaitumia kwa ulevi kutoka asubuhi hadi jioni, miaka nenda miaka rudi, umekuwa ulevi, lakini maandiko inasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. In the book of First Corinthians chapter 6 verse 9, walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Haijalishi unakunywa gani, maana wengi wanasema oh, sisi ni matajiri tunakunywa ile ya juu. Bwana Mungu anasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Haijalishi kile ambacho unatumia cha kulevya, utahukumiwa, utahukumiwa. Unasema oh, huwa natumia pesa yangu. Nataka nikuambie ndugu yangu, uhai ulio nao ni wa Mungu, afya ulio nayo ni ya Mungu, kila chochote ulicho nacho ni chake. Na wakati utaondoka hapa duniani, hakuna kitu unaweza enda nayo. Hata ile suti utavalishwa hautaenda nayo, hata mwili wako hautaenda nayo, utaenda na roho yako, mwili wa roho, na ndiposa utahukumiwa, maana huyo hataisha. My brother, my sister, unasema nitafurahia duniani, nilewe, nifanye usherati, nifanye ufisadi. Ni kwa sababu unasema oh, hapa duniani niko na raha. Nataka nikuambie hakuna amani kwa mtenda dhambi, asema Bwana. There is no peace for the wicked, says the Lord.
Ni lako ubadilike, my brother, ni lako ubadilike, my sister, ubadilishe mwenendo wako. Kama ni ulevi, toka kwa ulevi. Kama ni usherati, toka kwa usherati, my brother, my sister, toka kwa usherati. Siku ya leo nasema oh, ati bila kuwa na mpango wa kando, huyo mtu hana hekima. Mpango wa kando ni dhambi mbele za Mungu. Mpango wa kando sio hekima. Mpango wa kando ni dhambi. Wakati umejiwekea mume wa kando ama mke wa kando, ujue ya kwamba unafanya uovu mbele za Mungu, na sio hekima ulio nayo, ni dhambi mbele za Mungu. My brother, my sister, maana mpango wa kando ni dhambi mbele za Mungu. Ni heri ubadilike. Wewe umeishi katika mpango wa kando, rekebisha njia zako, utoke kwa mpango wa kando, ukatubu dhambi zako. Nyakati hizi ni za hatari, maana wengi wanasema oh, ati niko kwa dini. Nataka nikuambie pale mbinguni hakuna dini itaingia. Mbinguni tutahukumiwa mtu na matendo yake. Mbinguni Bwana Mungu hataangalia dini. Mungu ataangalia kama ulikaa na njia zake. Umeishi kwa dini na uko na ukahaba, umejiwekea girlfriend na boyfriend na bado unasema nimeokoka. Ni heri ubadilike, maana wanaofanya usherati hawatarithi ufalme wa mbinguni. Ikiwa maisha yako umeiweka kwa usherati, je, hautahukumiwa? Ikiwa maisha yako umeweka kwa mpango wa kando, je, hautahukumiwa? Ikiwa maisha yako umeiweka kwa uchawi, biashara yako umeiweka kwa waganga na wachawi, ni heri utubu dhambi zako, maana mwisho wa wachawi na waganga ni katika moto wa milele. Mwisho wa kila mtenda dhambi atarushwa katika moto wa milele. Kwa nini ndugu yangu unasherehekea kwa uovu? Kwa nini dada yangu, ili hali Yesu aliwaletea ambayo ni wokovu? Yesu alileta wokovu tukaokolewa. Yesu alileta wokovu. Umesumbuka kwa uovu miaka mingi, lakini Yesu ndiye atakaye kuokoa wakati utachukua hatua umwamini na ukae na njia zake, naye maisha yako ataweza na kuibadilisha katika jina la Yesu Kristo. My brother, my sister, siku ya leo watu wanasema oh, kubarikiwa ni kuwa na mali nyingi, kubarikiwa ni kuwa na pesa nyingi. Maandiko Zaburi 32 neno linasema vyema, kubarikiwa ni yule aliyesamehewa dhambi zake. Yule Mungu amhesabii dhambi, huyo ndiye amebarikiwa. Kubarikiwa sio kuwa bilionea, kubarikiwa sio kuwa milionea, kubarikiwa sio kuwa na mashamba mengi. Kubarikiwa ni yule aliyesamehewa dhambi zake. Maana unaweza kuwa bilionea, wakati utakufa Mungu akwambie sikujui, maana ulikuwa mtenda dhambi kama tajiri wa Lazaro, na akutupe katika moto wa milele. So kubarikiwa sio pesa ama mali. Kubarikiwa ni yule atakaa na njia za Yesu, yule atakaa mwovu. Maisha yako kama umekuwa ukisema oh, imekuwa ya mauaji. Unajua siku ya leo watu wanasema ukiwa na pesa hakuna kitu huwezi fanya, ati unaweza ua mtu, maana ukienda kotini utamweka wakili, ukienda polisi utahogana. Hivyo ndivyo wengi wanavyosema, na wengi nataka nikuambie, siku ya hukumu hakutakuwa na hongo, hakutakuwa na wakili mwingine. Siku ya hukumu wakili ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye wakili na yeye ndiye jaji. Yesu Kristo ndiye wakili na yeye ndiye jaji. Kwa hivyo wakati ambapo utaondoka hapa duniani ukiwa mtenda dhambi, utahukumiwa milele.
Lakini siku ya leo uko na chance. You have a chance to repent your sin. Uko na chance ya kutubu dhambi zako. Uko na chance ya kuondoka kwa ulevi. Uko na chance ya kuondoka kwa usherati. Uko na chance ya kuondoka kwa ufisadi. Uko na chance ya kuondoka katika mpango wa kando. Uko na chance siku ya leo, ukitubu Yesu Kristo atakusamehe. Lakini ukipuuza, my brother, my sister, ile hatari iko siku ya hukumu. Wengi wataangamia, wengi watalia. Tulitumainia miungu za dunia hii. Ukaona hautamtumainia Yesu, utawatumainia wachawi na waganga. Nataka nikuambie, mwisho wa mchawi ni katika moto wa milele. Mwisho wa mganga ni katika moto wa milele. Na mahali pale walipo ni vyema wasikie, maana watahukumiwa. Watu wamedanganywa hapa na hapa. Kwa sababu nini? Ni kwa sababu watu wamekosa kujisomea neno la Mungu. Watu wanakubali kudanganywa siku ya leo, maana walikataa kujisomea neno la Mungu. Ndiposa unaambiwa utabarikiwa, utainuliwa na umevunja ndoa ya wenyewe. Nani atakaye kubariki? Maana unatabiriwa utabarikiwa, utainuliwa, lakini umevunja ndoa ya mwingine. Uko na mke wa wenyewe, lakini unatabiriwa utabarikiwa, utainuliwa, utaenda mbali. Nataka nikuulize, kama umemkosea Mungu wa mbinguni, nani atakaye kubariki ili uitwe mbarikiwa? My brother, my sister, nani atakaye kubariki? Ni vyema tujiangalie. Kama unatafuta baraka, tafuta Mwokozi Yesu Kristo. Mtafute ukiwa umesamehewa dhambi zako, baraka zote atakupa. Maana aliwapa wana wa Israeli, the children of Israel walikuwa watoto wa Mungu. Even today we are Israel. If you are a child of God, you are a Israel. Israeli sio taifa, my brother, my sister. Israeli ni yule mtu atakaa kama neno la Mungu, yule mtu atakaye muogopa Mungu na atembea na njia zake, yeye ni Israeli na yeye ndiye atakayeurithi ufalme wa mbinguni. My brother, my sister, nataka tuingie kwa neno la Mungu ili uone wewe ambaye maisha yako umeiweka kwa uovu. Sikia katika kitabu cha Luka ili usikie kama siku ya leo unapuuza ama una waste time ukiwa kwa dhambi. Nataka nikuambie, wakati unaondoka duniani itakuwa kilio kwako, itakuwa kilio kwako. Yule mtu aliyekufa asubuhi akiwa mtenda dhambi, dakika ya sasa analia jehanamu. Yule mtu ambaye aliondoka duniani akiwa na uovu, my brother, my sister, kama Mungu angekuonyesha kile ambacho ukiondoka duniani hii kinafanyika, my brother, ungenyenyekea mbele za Mungu, ungechukia uovu, haungeendelea na mambo maovu, haungeendelea na ufisadi, ungeogopa Mungu na utembee na njia zake. Nataka tusome kitabu cha Luka 16 mstari wa 19. In the book of Luke, ili tusikie venye Yesu anavyotuambia. Kitabu cha Luka, maandiko inasema vyema, watu wa Mungu. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa malangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika Meza ya yule tajiri. Hata umbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, Iwe baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. My brother, my sister, maandiko inasema kulikuwa na tajiri na kulikuwa na Lazaro. Hawa ni watu wawili ambao walikuwa katika duniani hii. Tajiri wa Lazaro, maandiko inasema siku zote alikula kwa anasa. Yaani siku zote tajiri wa Lazaro alikula kwa anasa. Naye maskini Lazaro alikuwa akishibishwa makopo ya yule tajiri. Yaani kile kilichokuwa kikianguka kwa tajiri ndicho maskini alikuwa anakula. Lakini nataka uelewe hapa, ati wakati tajiri alikuwa duniani alikuwa kila siku zote kwa anasa. Kula siku zote kwa anasa ni kula kwa dhambi. Wakati unapofanya dhambi unafanya anasa, unafanya anasa. Maandiko inasema vyema, wakati maskini Lazaro alikufa, akakujiwa na malaika wa Mungu hadi kifuani kwa Ibrahimu. Naye tajiri wakati alipokufa akaenda kuzimu. My brother, my sister, tajiri wa Lazaro akajikuta kuzimu, akajikuta akiangamia. Duniani alikuwa tajiri, lakini wakati alipokufa akaelekezwa kuzimu. Maandiko inasema anamwambia Ibrahimu amtume Lazaro auburudishe, aguze maji kwa ncha ya kidole chake, aburudishe ulimi wa tajiri. Maana tajiri alikuwa anateswa. Tajiri wa Lazaro alikuwa anaangamia. Tajiri wa Lazaro alikuwa anaangamia. My brother, my sister, akiwa duniani watu walimuita tajiri mkubwa. Akiwa duniani alivaa nguo za rangi ya zambarau, lakini wakati alikufa akaenda kuzimu. My brother, my sister, God is not respect of person. Mungu hawezi akaheshimu mwanadamu kwa sababu ya mali yake. Mungu hawezi akaheshimu mwanadamu kwa sababu ya maskini yake. Anaheshimu yule ambaye anakaa na njia zake. Tajiri wa Lazaro akaangamia kuzimu, alikuwa akiteseka. Siku ya leo, my brother, my sister, angalia jinsi unavyofanya. Umekuwa usherati ni anasa, ulevi ni anasa, ukahaba ni anasa, ufisadi na wizi ni anasa, abortion, kuavya mimba ni anasa, kuua ni anasa, masengenyo ni anasa, kunena uongo ni anasa. Je, ndugu yangu, usipotubu utawekwa katika ziwa la moto, utaangamizwa, kwa sababu Mungu anasema siku ya leo, badilikeni, badilikeni watu wa Mungu. Maisha ambayo unayoishi, maisha ya uovu, maisha ya uovu itakufanya uangamie kama tajiri wa Lazaro. Nataka uelewe vizuri, tajiri wa Lazaro hakuwekwa kuzimu ati kwa sababu alikuwa tajiri. Hapana. Na maskini wa Lazaro hakuenda mbinguni ati kwa sababu alikuwa maskini. Unajua wengi wanasema oh, ati kwa sababu mtu sio tajiri ati ama ni maskini ataingia mbinguni.
Mbinguni Mungu hataangalia utajiri ama umaskini. Mungu ataangalia uhaki na utakatifu. Kama mtu alifuata neno la Mungu, ni kwa sababu nini? Maandiko inasema tajiri alikula siku zote kwa anasa. So tajiri wa Lazaro ali